يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupatia nafasi nyingine tena ya kuwa pamoja baada ya muda ili kuweza kukumbushana na kuelimishana. Na biidhnillahi ta'ala katika ukumbusho wetu wa leo tutajikita katika hadithi ya Aus bin Aus Athaqafi radhiyallahu anhu, hadithi inayozungumzia baadhi ya adabu na baadhi ya mambo ambayo tunatakiwa tuyafanye siku ya Ijumaa na mambo ambayo hatutakiwi kuyafanya siku ya Ijumaa, na kisha mengineyo ambayo yapo tutayajaliza hapa na pale. Hadithi yenyewe an Ausi bin Aus radhiyallahu anhu, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul man ghassala au man ghasala yawm aljum'ati wa ghatasala thumma bakkara wa batakara wa masha wa lam yarkab wadana min al-imami fastama'a, wa fi riwayatin wastama'a wa ansata wa lam yalghu kana lahu bikulli khutwatin, wa fi riwayatin bikulli khutwatin yakhtuha amalu sanatin ajru siyamiha wa qiyamiha. Hadithun sahihun rawahu Abu Daud والنسائي والترمذي وابن ماجه. Hadithi yenyewe tukianza ni hadithi ya Aus bin Aus Al-Thaqafi radhiyallahu anhu, ya kwamba amemsikia Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akisema, yeyote atakaye oga au atakayeosha uso, ightasala ni kuoga kikamilifu au kuoga josho la janaba, kisha akaenda mapema msikitini, akatembea wala asipande kipando cha aina yoyote, kisha akakaa karibu na imamu, akakaa karibu na imamu, akapulikiza kwa makini, akasikiliza kwa makini, yani listen attentively, kisha akafunga mdomo wake. Katika riwaya ya Imam Tirmidhi akanyamaza, wa ansata. Kisha asiwe ni mwenye kufanya jambo la upuuzi, asifanye jambo la upuuzi. Ikiwa Muislamu atatekeleza yote hayo siku ya Ijumaa, Allah, Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam anasema inakuwa kila hatua aliyoipiga kutoka nyumbani kwake mpaka msikitini ni ujira wa kusimama kila usiku, kuswali swala ya usiku, kila hatua ni ujira wa mwaka mzima. Hatua moja mwaka mzima, ya kwamba unaandikiwa umesimama usiku.
Na mwaka mzima umefunga. Tuingie katika kuielezea hadithi hiyo. Ni tafsiri ya neno kwa neno. Kama tunavyofahamu, liyaumil jum'ati fadhailun kathira, kwamba kwa siku hii, siku ya Ijumaa, ina fadhila nyingi, ina mambo bora mengi siku ya Ijumaa, na ndiyo siku ya Idi yetu ya wiki, na ndiyo kukawa na tofauti Ijumaa na siku nyingine sita zilizobakia. Kuna swala special, kuna khutba kabla ya sala, na sala yenyewe ni tofauti na sala ya adhuhuri ya kawaida ambayo ina raka nne. Hapa tuna raka mbili, hapa kuna khutba, huku kwingine hakuna khutba. Hapa sala inaswaliwa kwa sauti, huku kwingine inaswaliwa kimya kimya. Kwa hivyo siku ya Ijumaa ni siku tofauti na ni idi yetu yani ya wiki yani. Kisha vile vile siku hii ina ujuru na adhima, ina ujira, ina malipo makubwa. Wa min hadha ma warada fi hadha alhadith, na miongoni mwayo ni yale yanayopatikana katika hii hadithi. Haithu yaqulu an-nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa jinsi ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man ghasala au ghassala yawma aljum'ati. Ghasala yurwa bitakhfifi sin wa ghasala bitashdidiha. Hii ghasala imma kunakuwa na takhfif, hakuna shadda, au inakuwa kuna shadda. Ghasala au ghassala, wa maanahu ghasala ra'sahu, kama alivyosema Ibn Mubarak, Abdullah ibn Mubarak, miongoni mwa matabiina watukufu yani. Anasema ghasala, ghassala au ghasala ni ghasala ra'sahu khassa, akawa ni mwenye kuosha kichwa chake khasa. Au ghasala a'dha'ahu lilwudhu, au akawa ni mwenye kuosha sehemu ambazo kawaida anaosha kwa udhu, yani akatawadha, yani ima akaosha kichwa au akatawadha. Kisha waghtasala ay ghasala jamia badanihi. Ightasala ni akaosha mwili wake wote, kama tunavokoga kawaida, tunavooga kawaida, ukaosha mwili wako wote, na hasa pengine kama tunavooga janaba, yani hakikisha kwamba maji yamefika kila sehemu. Wayadkhulu fi dhalika ar-ra's, na tunapooga tunaacha kichwa. Kuna wengine vichwa vyao haviguswi yani, au sio? Kichwa wana kiwache, pengine ametia makemikali yani kichwa kile. Wanaume si sana yani, lakini saa nyingine wanasema wachana na kichwa bwana, wacha kikae vile vile. Saa nyingine umetia chemical na zile chemical ni ghali yani. Sasa ukiosha ile chemical yote itaenda. Kwa hivyo unasema wachana nayo tu. Sijui kwa wakati wa kutawadha pia unasema wachana nayo, lakini ukaoga. Na katika kuoga mwili mzima, kichwa vile vile, wayadkhulu fi dhalika ar-ra'su aidan wa khussu ar-ra's, na ikahusishwa kichwa, kichwa kikahusishwa bilghasli min ajli sha'ri al-kathir, hasa ikiwa nyele ni nyingi, yani nyele ni nyingi, alladhi yahtaju ila tandhifin wa inaya, nyele zile nyingi ambazo zinahitajika zisafishwe na vile vile zitunzwe, we take care, kwa sababu katika nywele nyingi ikiwa hazitaoshwa vizuri, unaweza ukatoka ukaudhi Waislamu unapokwenda msikitini, hata ukaudhi wale ambao utasimama nao kuzungumza, kwa sababu inatoka harufu, kwa sababu ya kutooshwa kule kuna bakia kule ndani, kuna mea vidudu vidudu, kuna mea vitu, kuna mea dandruff, kuna kuwa na vitu vingine, uchafu uchafu unabakia. Kwa hivyo unakwenda kila mmoja unaona Watu wanatafuta sehemu nyingine. Ala, kwani kuna nini leo? Leo nimekuja kuchelewa, hata napata safu ya kwanza, kwa sababu kila mmoja anakimbia harufu yani. Kwa hivyo imehusishwa specially kichwa, kwa sababu hasa nywele zikiwa nyingi, ili kuwe na kichwa kiwe safi na vile ukitunze kile kichwa, liyazula ma fihi min rawaiha karihatin wa ghairiha, ili iondoke ile harufu mbaya na mengineyo katika kile kichwa yani. Waqila, na panasemwa hii ghasala wa ghtasala. Baadhi ya wanavyoni wengine wanasema inna ma'na ghasala asaba ahlahu qabla khurujihi ila aljum'a, yani hii ghasala ni ukalala na mke wako au ukaingia katika mapenzi na mke wako kabla ya kutoka siku ya Ijumaa. Yani kabla ya kutoka siku ya Ijumaa ukapiga vitu, kisha baadaye ukatoka. Na ukisha kufanya vile inatakiwa ufanyeje? Ukipiga vitu inatakiwa ufanyeje? Uoge. Au nimechanganyikiwa mimi? Nimechanganyikiwa na kibaridi cha Nairobi. Inafaa lazima uoge yani. Unapokuwa au unapofanya mapenzi na mke wako, tofauti na kuna bwana si nafikiri alikuwa babu wakati huo. Alikuja katika ofisi, ana swali, anasema swali very sensitive, nyeti mno. Anasema leo nimesikia shekhe anasema katika idhaa ya kwamba ukilala na mke wako ni lazima uoge. Yani bwana mwenyewe, boss mwenyewe Muislamu zaidi ya miaka 60 yani. Ameoa miaka 40 katika ndoa, watoto wake wameoa na wajukuu labda ako nao karibu kuolewa, hajajua ya kwamba ukilala na mke wako unafaa uoge josho la janaba. Anasema yeye alidhania ukienda ukizini ndio unafaa uoge josho la janaba. Kwa hivyo huyu miaka 40 haogi josho yani. Sanana na mke wake, halali yake, ha? Si unapata thawabu? Au yeye anaona tu ukienda kuzini yani. Haya mambo mengine tunaona madogo madogo, lakini kuna watu yanawachanganya changanya. Kwa hivyo hiyo siku ya Ijumaa kabla kutoka, pengine unatoka saa 1 au umetoka saa 2, saa 3, mwanzo kalala na mke wako, kisha ikakubidi wewe uoge na yeye, au yeye anakuwa excused kwa sababu wewe ndio ulimtamani, si yeye alikutamani. Yeye anakuwa excused. Ha? Si unaoga peke yako? Au jamani tupo au niko peke yangu mimi? Na wote wawili sio? Ni hivyo. Okay. Kwa hivyo kabla kutoka siku ya Ijumaa ukalala na mke wako, liyakuna amlaka li nafsihi wa ahfadha fi tariqihi li basarihi, ili aweze kuimiliki zaidi nafsi yake. Unatoka kwenda Ijumaa, unatoka na ndio Bwana Mtume, wajua barabarani hapa kuna vitu vingi, macho kama wanavyosema hayana pazia, lakini inabidi tuwekee pazia. Macho lazima yawe na hijabu yani. Umeambiwa tu la kwanza si lako, lakini lile la pili na la tatu na la nne, wala usiweke spotlight kama alivyofanya yule bwana. Mbona unaangalia? Akasema sijageuza bwana, mara moja tu, si mara moja anaruhusiwa. Lakini ameweka spotlight, yani amefungua macho yote open. Anaangalia, anaangalia, anaangalia mpaka amegeuka si. Lakini unataka ukiangalia kisha uinamishe macho chini, usiweke spotlight yani. Weka dim badala ya spotlight yani. Kwa hivyo anasema ili uweze kumiliki nafsi yako na uweze kujihifadhi barabarani, uweze kuhifadhi macho yako, uweze kuhifadhi macho yako. Fakaannahu ghasala imra'atahu, hiyo inakuwa ni kama amemuosha mke wake, kwa sababu yeye anapokwenda kuoga na mke wake lazima ende akaoge. Kwa hivyo na vile vile anasema ghasala, maana ya tatu, na ightasala ni kusisitiza kule kuoga. Yani ghasala ni kuoga, ightasala vile vile ni kuoga, na ni kusisitiza ya kwamba siku ya hii Ijumaa uoge, ni taukidi yani. Kisha thumma bakara, Ai kharaja liljum'ati mubakkiran fil waqti, yani utoke mapema uende. Utoke nyumbani mapema uende, au ikiwa mwanzo umepita kazini utoke mapema kutoka kazini uende msikitini. Imeshindikana kwa sababu ni mwajiriwa, basi utakwenda ule wakati ambapo kwako ni mapema yani, lakini isipite wakati. Leo masala ya kuja mapema imekuwa ni masala ya ndoto yani. Wengine pengine atatoka kazi mapema, lakini anasema wacha mwanzo jamii si wanaswali 1:30, wacha mwanzo nikapige lunch hapo, pige lunch kisha nije. Au wengine tunakuwa tunafanya tawafu hapa msikitini, utamuona mtu anazunguka tu mpaka pale anasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah. Huyo anakimbia, anataka kwenda choni, ende akatawadhe na vile vile apate rakaa ya kwanza. Siku ya Ijumaa inatakiwa tuje mapema, bakara, tutoke yani kwa ajili ya Ijumaa, mubakiran fil waqti, mapema. Na tujue ya kwamba kila unapokuja mapema kuna na sadaka. Anayekuja mapema ni kama ambaye ametoa sadaka ya ngamia, kisha ng'ombe, kisha mbuzi, kisha kuku, kisha yai. Kisha katika milango, kila mlango siku ya Ijumaa kuna malaika anaandika fal awwal, wa kwanza na wa kwanza, anayekuja anaandikwa jina, huyu amekuja. Khatibu anapopanda mimbar, wale malaika wote wanafunga daftari zao, wanakuja nao wanakaa ili wasikilize khutba. Kwa hivyo unapokuja imamu khatibu ashapanda juu ya mimbar, wewe umepata Ijumaa, lakini umekosa fadhila nyingi za Ijumaa, hata jina lako haliko katika daftari yani. Wewe ni kama uko absent yani. Kwa hivyo ni muhimu sana. Yani ikiwa hata kazini umetoka kuchelewa, uhakikishe kwamba umekuja kabla imam, kabla khatibu hajapanda, hajasema asalamu alaikum, hajapanda juu ya mimbar kwa ajili ya khutba. Kisha wabtakara ay hadara alkhutbata min awwaliha ila akhiriha, kahudhuria khutba kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na taban ile khutba ambayo kwa misikiti ambayo ina mawaidha ya chini na mawaidha ya juu, ile khutba ambayo inachukuliwa ndiyo khutba ambayo hufai, kuna mambo ambayo hatufai kufanya ni ile khatibu anapopanda juu ya mimbar. Ile mengine ni mawaidha, ni darsa tu. Kwa hivyo wakati ule unaweza kusoma Qur'ani, unaweza kuleta adhkar, unaweza kufanya mambo mengine, unaweza kuzungumza na ndugu yako. Lakini khatibu anapopanda juu ya mimbar, khalas yani, walam yafuthu shay'un minha, usikose lolote yani, kuanzia ile salamu mpaka sasa aqimi sala, yani usikose jambo lolote, hata ikiwa lugha huielewi. Si sababu ya kwamba sielewi khutba kwa hivyo nilale au nizungumze au niingie kama wengi tunavyofanya siku hizi. Mtu yuko kuanzia mwanzo wa khutba mpaka mwisho yuko katika WhatsApp, mara ameingia katika WhatsApp, ametoka katika Facebook, amekwenda katika Haimo, akitoka katika Haimo amekwenda katika Imo, akitoka katika Imo amekwenda sijui katika TikTok. Yani khutba nzima ukitoka leo khutba kwa aliochelewa, leo khutba khatibu amezungumza mambo mengi gani? Hakuna hata moja unajua. Yani khutba imepita hivyo, amezungumza mengi mazuri, lakini hata hilo zuri moja hukulipata wewe. Kwa hiyo kisha wamasha Ausa anatuambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaendelea kusema miongoni mwa mambo ambayo yatatupatia thawabu hii hadithi, thawabu ambayo iko mwisho wa hadithi ni kwamba wamasha walam yarkab. Masha ay dhahaba ila almasjidi mashian, enda msikitini huko anatembea yani. Usipande yani, si bodaboda wala tuktuku wala matatu. Taban kuna dharura, wakaa Dandora, wakaa sehemu mbali na kazi ni mjini, utakuja na, lakini weka kuna zile leave au kuna Ijumaa sijui ni holiday, jaribu kwenda msikiti ambao ni mbali kiasi, uende kwa miguu yani.
Weka time, weka Ijumaa zingine ambazo utakwenda taban sehemu za ushago, yani hata hizo bodaboda hakuna. Kwa hivyo wewe unalazimika kwenda kwa miguu. Hizi thawabu tunapata, lakini watu wa Nairobi mara nyingi huwa tunazikosa hizi thawabu kwa sababu mara nyingi huwa tunapanda, na siku hizi miili imekufa, miili yetu imekufa khalas. Utamwona mtu anatoka River Road anakuja Jamia amepanda bodaboda. Nini bwana? Vipi bwana? Na sengine kijana mdogo bwana. Najua miguu, sasa hii miguu, yule mzee miaka 60 sijui asemeje, miguu itakuwa imezorota kabisa. Ikiwa miguu ya kijana miaka 16 haiwezi kutembea, sijui yule mzee atasemaje. Kwa hivyo tembee na usiwe ni wenye kupanda. Wadhalika lianna al-ajra ala kadri at-ta'aba wal mashaqqa, na hiyo ni kwamba ujira na malipo yanaenda sambamba, yanalingana na ile taabu unayoipata na yale mashaka. Kila taabu inapokuwa kubwa, mashaka yanapokuwa makubwa, na ujira nao unapanda, ujira unakuwa mkubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha wadana min al-imami fastamaa wa lam yalghu. Na katika riwaya kama tulivyosema, katika riwaya ya Imam Tirmidhi, wa ansata, wadana, ukakaa karibu, min al-imam, ukakaa karibu. Na hili ni tatizo lingine kubwa katika misikiti yetu. Utakuta mtu amekuja mapema saa 4 na wala hakutoka, lakini hata kaa line ya mbele hata siku moja. Sijui kule nyuma kuna nini yani. Amekuja saa 4, msikiti empty. Labda ukifunguliwa tu msikiti, yeye na wafanyakazi wa msikiti, ikiwa kuna wafanyakazi msikitini, lakini atakaa line ya mwisho. Hata kukija na kreni, yani anataka kubebwa aje hapa, hawezi kuja. Kwa hivyo usongee, uje karibu na imamu, kisha upulikize, usikilize kwa makini, kisha unyamaze. Ansata, katika riwaya ya Imam At-Tirmidhi, walam yalghu, wala hufanyi jambo la upuzi. Ai kana qariban min al-imam, yani ukae karibu na imamu, munsitan lima yaqul, unyamaze unyamaze kwa yale anayosema. Mutajanniban laghwa ma ayi ahadin, ujiepushe inavyowezekana jambo la upuzi na mtu yoyote au na kitu chochote. Abdullah ibn Amru, kuhusiana na suala hili la kunyamaza na kusikiliza na kutofanya jambo la upuzi, Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma ani nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala, ya kwamba mtumi wa Allah sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi ya Imam Abu Daud, man ightasala, kisha mwenye kuoga siku ya Ijumaa, kisha naenda, thumma lam yatakhatta, tatizo lingine hili, thumma lam yatakhatta riqaba nasi, kisha hawi ni mwenye kuruka shingo za watu. Umekuja kuchelewa saa nyingine saa 7 msikiti umejaa, lakini wewe una lazima, ni kama ambao una title deed ya sehemu, wewe lazima ukae pale mbele. Kwa hivyo unaanza kuruka shingo za watu. Kisha walam yalghu inda almauidha, na asiwe ni mwenye kufanya jambo la upuzi katika mawaidha. Hadithi inaendelea, kisha anasema waman lagha wa takhatta riqaba nnasi kanat lahu dhuhra, yeyote ambaye atafanya jambo la upuzi na ataruka shingo za watu, basi huyo hana juma, ana dhuhuri. Utaswali juma, lakini thawabu za dhuhuri si za juma. Hii ndio tashdidi ambayo imewekwa kwamba watu ikiwa wamekaa wanasikiliza khutba, kisha ukaja unaruka, na katika kuruka lazima utagusa, yani hata kama utagusa guu tu litakaporuka ile sehemu nyingine, sasa badala ya kusikiliza ataanza kuangalia yule mtu. Na tatizo lingine saa nyingine ni kugonga mtu. Ugonge mtu, yani wewe umekuja unaona watu wamekaa, unamgonga huyu na unamgonga huyu, yani unamwambia bwana, mimi nataka kukaa hapa, hebu nyinyi hamunioni bwana, mimi nimesimama, hebu songea na songea. Hili ni dhambi lingine yani.
Hufai kutenganisha watu wawili waliokaa pamoja isipokuwa kwa idhini yao. Kwa hiyo inatakikana ukitaka hata siku nyingine, hata katika kikao cha kawaida, ni harusi, ni kikao, umeona watu wamekaa karibu karibu. Sasa na wewe unaona labda huyu akisongea na huyu akisongea, unaweza kupata nafasi ya kukaa pale. Inatakikana umwambie, ndugu yangu bana, mimi nataka kukaa hapa, waweza kusongea kidogo ndugu yangu? Ikiwa amekataa kusongea, wewe tafuta sehemu nyingine, kwani it's not a must kwamba uswali pale au kae pale. Biidhnillahi taala. Hadithi ina mabaki hapa na pale, tutakuwa ni wenye kuendelea katika darsa itakayokuja. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.